Mapema hii leo tarehe 11 Julai mwaka 2024, Rais William Ruto ametangaza kulivunja baraza lake la mawaziri na kuwaondoa makatibu wote katika baraza la mawaziri akiwemo mwanasheria mkuu. Mnamo Julai 5, Ruto alitangaza hatua kadhaa za kupunguza gharama za matumizi katika mashirika mbalimbali ya serikali. Ruto amefanya maamuzi ya kubaki na naibu wa rais na katibu mkuu wa baraza la mawaziri. Yote haya yanajiri baada ya muswada wa fedha ulioleta taharuki na maandamano nchini humo kufutiliwa mbali na Rais Ruto, ambapo maandamano hayo yalisababisha vifo vya takribani watu 41. Akilihutubia taifa la Kenya hii leo katika ikulu ya taifa, Ruto alisema, kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa na ibara ya 1521 na 1525b ya kikatiba na kifungu cha 12 cha sheria ya mwanasheria mkuu, nimeamua kuwafuta kazi mara moja katibu wa baraza la mawaziri na mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Wiki iliyopita Ruto alipendekeza kupunguzwa kwa matumizi ya serikali na kukopa hela nyingi zaidi ili kujaza pengo la bajeti la takribani dola bilioni 2.7. Pengo hili lilisababishwa na uamuzi wa kufuta nyongeza ya kodi iliyopangwa kufuatia maandamano ya nchi nzima, pia ikitaja mabadiliko yajayo kwa serikali. Muswada wa fedha ambao haukutiliwa saini na Rais Ruto bado unaendelea. Mimi ni Jina TZA. Hizi ni ripoti kimataifa.
We have made, I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point. Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs. And of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent,